Jambo adhimu, jambo ambalo limeacha alama kwa uongozi wa Dr. Mshindo Msolla, Frederick Mwakalebela na kamati yake ya utendaji, jambo liloacha alama na linaloendelea kuacha alama kwa wadhamini wetu GSM wakiongozwa na Bwana Ghalib Said Mohamed na Hersi Saidi, lakini pia management chini ya Senzo Mazingiza. Wakati fulani tulikuwa tunakaa tuna kejeli kejeli hivi, nasema Yanga wamewaleta La Liga, hamna kitu pale, kwa na kejeli kejeli kweli kweli. Tulikuwa tukimwona Hersi anapanda ndege kwenda Madrid mara kwa mara, nasema wanaenda kuangalia mechi tu za ligi ya Kispanyola kwa. Na Yanga walifanya jitihada sana, na hapa lazima tutoe pongezi sana kwa Hersi na GSM. Na wakati waliwaleta watu kutoka Portugal, timu gani ile ilikuwa? Sporting Lisbon nadhani au Benfica? Benfica, yes. Yote katika kutafuta mfumo sahihi wa kuifanya klabu hii ijiendeshe katika muundo wa kisasa ulio bora. Siku moja niliwahi kusema Yanga itakuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Niliwahi kusema na nairudia, ingawa kuna baadhi ya watu walinimisquote wakisema nimesema mwakani Yanga itachukua ubingwa wa Afrika. Hakuna mwana Yanga yeyote anayeamini Yanga mwakani itakushinda ubingwa wa Afrika. Sisi akili zetu ziko barabara, tunajua what we want. Tunazo priority yetu, lakini priority sio kushinda ubingwa wa Afrika next season. Tukishinda tutakuwa tumefluke. Mpira ni mchezo wa wazi sana, na sisi hatutaki maisha kufluke. Wakati niliposema Yanga inaenda kushinda kuwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika, nilimaanisha kitu kimoja. Bahati mbaya waandishi hamkuniuliza kwa nini nasema hivyo. Yanga wanakwenda kwenye proper transformation. Muundo wake, mfumo wake na namna ambavyo ulikamilika. Hamkusikia mahali kokote mtu kenda mahakamani wala kenda kupinga mahali. Mfumo ulipelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama, wanachama wakashirikishwa, watu wakenda kwenye matawi wakajadili, wakaleta mapendekezo yao, kamati ya mabadiliko ile ikafanya amendment, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu ukapitishwa. Baadaye msajili na TFF wakabariki. Siku chache zijazo tutakwenda kwenye uchaguzi, lakini hapo kabla tukaanza kusajili mfumo huu wa wanachama kidijitali. Mabibi na mabwana, haipo na haijatokea klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati kuweza kucollect 1 billion from members. Haipo, haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki na Kati, tena kwa miezi 6 tu. Jamani, miezi mingapi? 6. Ni mfumo sahihi ambao umewawezesha wanachama wa klabu hii kutoka kwa mwaka kucollect milioni 9 au 6 au 21 wakati wa uchaguzi, within 6 months wanaenda kucollect 1 billion plus. Tunapozungumza club kubwa, hatuzungumzi club kubwa kwa sababu tu kuna kelele nyingi au kuna, hapana. Juzi kwenye press kuna mmoja alisema it's all about pake. Yanga ina pake yake 1 billion. Mind you, hii mwelewe, hawa ni wanachama ndugu zangu, msije mkachanganya. Mwanachama kuna process, unajaza fomu, Unajadiliwa kwenye tawi, kuna process. Fikiri hawa sio fans ambao process yake ameisema kaka yetu hapa Mohamed ni rahisi. Hawa wanachama, je, huu ni mwanachama? Tawi linasema yes, huu ni mwana Yanga, anastahili kwa mwanachama. Hawa wamefika 34,000 na ushehe, na hapo kuna wengine ambao hawajakamilisha hiyo michakato. Mohamed ananiambia almost kuna kama namba watu 5,000, 6,000, kama watu 40,000 katika kipindi cha miezi 6 watu wamecollect 1 billion, mabibi na mabwana. Juzi nilipokuwa nazungumza kuhusu kwamba mradi wetu sisi wa kujenga uwanja hautokani na kinachofanyika au kilichofanyika siku ile, nilikuwa namaanisha kitu. Sikuwa tu nimetoka hewani nimesema au Senzo ametoka hewani amesema. Tushafanya hesabu zetu vizuri. Mradi ule ni mzuri ambao unaendelea hivi sasa sana, na sisi tutaendelea kusupport, lakini sisi tuna project zetu ambazo kwa kipindi cha miezi 6 zimetuletea, kwa mfano wa wanachama umetuletea 1 billion. Mind you brother, tukipata wanachama, manake wanachama wametuletea 1 billion. Tukipata wanachama 100,000, na ndio target, lazima tuende na target. December au January tuwaite tena hawa tuwaambie sasa tumefika 100,000. Tukifika 100,000 maana yake ni bilioni 3, mabibi na mabwana, over bilioni 3. Na leo tuna introduce fan engagement. Hatu launch, tutawaambia siku gani tunakwenda ku launch. Leo tunawatambulishia kwenu mradi huu. Huu ndio utakuwa baba lao, ndio mradi mkubwa zaidi wa kispoti kuwahi kufanyika Tanzania. Tunakwenda kuuzindua hivi karibuni. Yes, Yanga wanaweza, wakitaka lao wanaweza. Mradi wa mshabiki anaweza akajisajili kwa njia, mpaka ukiwa na simu kama yangu ya kitochi unaweza kujisajili. Ukiwa na laptop, kompyuta unajisajili. Ukiwa na smartphone unajisajili kupitia application. Ndugu zangu, mshabiki atajisajili kwa shilingi 17,000, mwanachama yuko 31,000. Hebu tufanye tu akili ya kawaida. Hapa hakuna process ya kusajiliwa, ya kujadiliwa kwenye tawi. Hii haina process hiyo. Hii tunakwenda pale Mwembe Yanga au tunafanya pale labda kitu pale kikubwa nini, tunashawishi watu, jamani, watu wa Yanga 17,000 mtu mmoja, wakiwa 10 bei gani? 170,000, eh? Wakiwa 100 milioni 1,700,000, wakiwa 1,000 milioni 17, wakiwa 10,000 milioni 170, wakiwa 100,000 1.7 B, wakiwa milioni 1 ni bilioni 17. Mabibi na mabwana, hiyo ndio Yanga tunaizungumza sisi. Mnakaa mnazungumza zungumza maneno, sisi wakubwa, sisi wakubwa. Wapi ukubwa una? Huna mfumo. Umekaa umetengeneza we, umepigana we, nataka kuchangisha, umechukua milioni 60 kwa miezi 6. Mwanamume nimechukua bilioni 1. Unaweza kupambana na Yanga Afrika? Utaweza wapi? Hii timu ya watu, mabibi na mabwana, iliadhiniwa kabla ya kuanzishwa kwake. Jamani, miezi 7 wanahangaika. Sisi only 6 months tumekusanya 1 billion. So na leo wanaburukia miradi ya watu kama vile ndio ushindani mkubwa. Ushindani wa nini? Sasa tutachukua bilioni sasa tunayo hapa. Tunayo mfukoni, tena niko kwangu hapa. Niwatolee. Ndugu zangu, Yanga imejipanga kuhakikisha kwamba huu mradi unafanikiwa. Tutatumia nguvu sana.
Kwenye mradi wa mashabiki kama ulivyo kwa wanachama. Wanachama mlikuwa mnatuona